Rais Mteule William Ruto leo ameongoza mkutano wa viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza waliochaguliwa katika uchaguzi wa Agosti 9. Ruto akiwataka viongozi hao kujiandaa kuchapa kazi kutekeleza yale waliowaahidi Wakenya. Mkutano huo pia ukijadili jinsi nafasi za uongozi katika mabunge mawili na baraza la magavana zitagawanywa, huku wabunge huru 10 wakijiunga na mrengo huo. Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Japo Raila Odinga ameeleza nia yake ya kupinga matokeo ya uchaguzi wa Agosti 9 ambapo William Ruto alitangazwa mshindi, mrengo wa Kenya Kwanza ulianza kuweka mikakati ya kupanga serikali yake na jinsi nyadhifa mbalimbali zitagawanywa. Hii ni baada ya Ruto kuongoza mkutano wa viongozi wa mabunge yote mawili na magavana waliotwaa ushindi.
Leadership that we have won bestows on us a lot of authority. But I want to tell you that with authority comes responsibility. And with responsibility comes accountability.
Ruto akiwataka kuwa mbioni kuhakikisha kuwa ajenda yao ya kubadilisha uchumi inapewa kipaumbele punde tu watakapoapishwa na kupewa idhini kuanza kazi.
We do not have the luxury of wasting any time. I want to urge you, all of us, we need all hands on deck and we don't have time to waste. We will shortly, after we go through the processes that are ahead of us, we will shortly settle down to getting Kenya working.
Kati ya masuala yaliyozungumziwa katika mkutano huo ni jinsi serikali yake itaendeshwa, huku wakiwa wamewasilisha majina ya watakaoketi kwenye kamati ya kupanga kuapishwa kwake.
We are going to govern in a manner that makes sure that no part of Kenya is left behind. No sector of Kenya is left behind. No community of Kenya is left behind. We're going to move together as a nation because the people of Kenya are already telling us that we need to change the politics of our nation and eliminate ethnicity from the equation of the leadership or governance of the Republic of Kenya.
Na huku akijiandaa kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Ruto aliwarai wafanyikazi wa serikali kutohusika na siasa na kuhudumia Wakenya bila ubaguzi, baada yake kulalamika wakati wa kampeni kuwa maafisa wa serikali walikuwa wanatumika visivyo.
I am asking all public servants who have been forced to take political positions in the just concluded elections to step back and be professional public servants, carry out their mandate professionally and serve all Kenyans equally. My commitment to public servants that their jobs are protected, their jobs are secure.
Kundi hilo nalo likipigwa jeki baada ya wabunge huru 10 kati ya 12 kuungana nao katika bunge la kitaifa na kuimarisha idadi yake. Masuala mengine ibuka ni chaguzi ambazo hazikufanyika katika maeneo bunge manne na kaunti za Mombasa na Kakamega, majadiliano yakifanywa kuhusu jinsi viongozi waliochaguliwa watachangia katika kutwaa ushindi kwa wagombea wao. Rais Mteule William Ruto sasa akitaka viongozi wanaounga mkono Kenya Kwanza kujiandaa kuchapa kazi kufanikisha zile ahadi walizotoa walipokuwa wakisaka uungwaji mkono kabla ya uchaguzi wa wiki iliyopita. Chemutai.